Majina naitwa Maria Istori Newa, niko hapa TEKU certificate mwaka wa kwanza in business administration. Hali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa maana yeye ni mtukufu mwenye nguvu na milele daima. Mara ya kwanza tulishinda magoli 29 kwa 13 nyumbani kwao. Leo hii tena tumeibuka ubingwa hapa nyumbani kwetu kwa magoli 26 kwa 23. Hii pia unaweza kuona kwamba tumejitoa kwa dhati wachezaji, tuna nguvu, tunahitaji na tunahitaji ushindi. Kwa hiyo sisi kwa TEKU tunasema kwamba asanteni mlianzisha hii Dream kwa sababu mnaibua vipaji vya wachezaji na pia mnaweza kusababisha kutokea vitu mbalimbali na kuonekana wachezaji. Sisi kama wachezaji wa TEKU tunasema asante kwa maana tumeonyesha vipaji vyetu, tumeshinda na tutaendelea kushinda michezo mingine mbeleni.
Kwa hiyo kuna kitu umejifunza kama mchezaji na unaamini kwenye hiki kilichotokea leo kitakupa faida kubwa kuendelea kufanya vizuri.
Ndiyo, kuna kitu nimejifunza kupitia kwa wachezaji wa Mbalizi. Kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri na wako vizuri na pia wameweza kuonyesha ushindani wao, japo tuliwafunga magoli mengi, lakini hawakukata tamaa, wamefika tena, tumeshindana tena na toka tena kuibuka ushindi. Nimejifunza pia kutokana na shindano hili, shindano tena la mbeleni tutazidi kujiandaa zaidi.
Una salamu gani kwa mtakao kutana nao huko mbele?
Kwa tunaokutana nao mbele tunasema sisi wana TEKU Princess wajipange, kwa maana tuko vizuri, tunahitaji ushindi na tunahitaji kwa kuwafunga magoli mengi na zaidi.
Kila la heri.
Asante.
Bwana alikuwa ni mchezaji wa timu ya TEKU hasa upande wa NETBALL akitamba na ushindi wa magoli 26 kwa 23. Na sasa naenda kuungana moja kwa moja na kocha, tathmini yake kiufundi zaidi. Wamewini wapi leo kumwadhibu Mbalizi magoli 23? Dada, karibu kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Farida Zabron, mimi ni kocha upande wa TEKU Princess. Upande wetu hatuwezi kujisifu kwamba sisi tulikuwa bora zaidi kwa sababu mchezo wa kwanza tulikuwa tumewatangulia pia Mbalizi, lakini Mbalizi wamekuja tena na energy kubwa sana. Kwa kitu ambacho mimi najisifia upande wa timu yetu, walikuwa wana mawasiliano mazuri, lakini walikuwa wana nia, wote walikuwa wana nia ya kushinda, na hiki ndicho kilichotusababisha sisi tukashinda.
Bwana, kwa hiki ulichokiona leo ni kipigo kikubwa. Je, una neno gani la kuambia mashabiki?
Maneno ya kuambia mashabiki kwamba wasikatie tamaa, TEKU Princess ni timu nzuri. Kwa mwaka huu ni kushinda na kuongeza juhudi kwenye mazoezi. Tumejipanga, tumejiandaa vizuri, tumejipanga na tunajiamini kwamba tutashinda. Kwa hiyo kuna mipango ambayo tumejipanga kama timu ni siri, lakini tunaamini tutashinda na tutaenda mbele zaidi. Yes.
Labda mpaka sasa hivi tumeona kwamba leo ushindi wenu wa kuwatoa chuo cha Mbalizi, taswira mnayoiona mpaka kwenye michuano hii inakuwa ni ipi?
Taswira ambayo tunaiona kwenye michuano hii ni kwamba kila timu inataka kushinda, kila timu imejiandaa. Tumecheza na Mbalizi leo, walikuwa vizuri sana, hawajakata tamaa, walikuja upya wakiwa wamejua kabisa wanakuja kutushinda, lakini pia sisi tulikuwa tumejiandaa. Kwa hiyo michezo hii hapa kwa ligi ya mwaka huu, kila timu imejipanga na kila timu inahitaji ushindi.
Asante.
Kuna wadhamini ambao ni Dream na wengineo. Wito wako kwa wadhamini kusapoti michezo hii ni ipi?
Wito wangu ni kwamba kama wadhamini wasikatie tamaa hii swala la michezo, watizame, lakini wana uwezo tunawakaribisha kuendelea kutizama hivi vipaji vya hawa wachezaji ili wazidi kwenda mbele. Kama tunavyojua hawa watoto wanacheza, wanafanya michezo, wachezaji wanafanya michezo kama yani wanataka kujitangaza. Kwa wanapokuwa wanakuja kushiriki, waone vipaji na wazidi kuwanyanyua ili michezo ifanyike kama ajira.